Mwathani arogocwo. Hallelujah. Kwa hivyo tunapoinua Mungu, let us enjoy in the presence of God knowing that he has given us rest. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ninapoalika praise and worship ili waweze kutuongeza kutoka pale. Amen.
Praise Jesus. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Kusifiwa, kuabudiwa, ni wewe tu.
Kukaa ndani yako, naye atakaa ndani yako. Praise the name of the living God. Kuamua, ukiamua Kristo akae ndani yako, naye atakaa kwako. Praise the name of the living God. Wakati wote ni kuamua, kuamua mambo. Bwana asifiwe sana. Leo, siku ya leo niko na ujumbe. Bwana asifiwe sana. Nataka kichwa cha ujumbe ya siku ya leo ni how Christian seek first the kingdom of God. Praise the name of the living God. Ni Wakristiano kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutafuta ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme ni mwingi hapa duniani. Hapa kuna government ambayo iko hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna government ambayo iko hapa ambayo inatawala. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa ninaongea kuhusu the kingdom of God. Kwa maana the kingdom of God ndio inatawala ama inatawalia hawa Wakristiano. Mkristiano hutawaliwa na kingdom ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata tunaweza soma katika kwenye maandiko katika Matthew chapter number 6 from verse number 33. Kwa maandiko acha tuombe hadi. Baba, tukushukuru, tukuinua, tukuabudu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Mungu wa neema, nimesimama mbele zako, mfalme wa wafalme, katika kwenye madhabahu yako Bwana. Ninaomba Mungu wa neema, neno lile Mungu wa neema nitakapokuwa na nena mahali hapa Jehova. Mungu wa neema, ili neno likasaidia watu wako Jehova. Ninaomba kwa wafungue masikio ya kiroho, macho ya kiroho Bwana, wakasikie kutoka kwako, waone kutoka kwako Bwana. Wewe ndiye Mungu wetu mwaminifu. Ninaomba ya kwamba ukatubariki kupitia hili neno. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Inasema ya kwamba that 3. But seek thy kingdom, seek first the kingdom of God and his righteousness, and all things, these things shall be added unto you. Praise the name of the living God. Hiyo ndio inasema kuhusu Wakristiano. Mkristo katika hapa duniani kile anastahili kutafuta kwanza ni ufalme wa mbinguni. Praise the name of the living God. Kwa maana ufalme wa mbinguni ndio utakufikisha pale juu mbinguni. Ni kwa sababu huo ndio ufalme ambaye utakutawala. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kuna mambo mengi sana inatawala watu hapa duniani, lakini ukitawaliwa na ufalme wa mbinguni, na ndipo maandiko yanasema ya kwamba si tutafute. Kwa hiyo ufalme huwezi ukapatikana rahisi. Ufalme huwezi ukapatikana rahisi. Hata wakati hapa Kenya kulikuwa na wakoloni, lakini walipata inaitwa freedom, uhuru, ni kwa sababu walitafuta. Nasi Wakristiano tunaambiwa ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu na utakatifu wake. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu watu wanakosa, wanatafuta ufalme lakini hawatafuti utakatifu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema ya kwamba ukitafuta ufalme na utakatifu, hizi vitu zote Mungu atakuongeza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Wakristiano, ni wakati wetu wa kutafuta ufalme. Na huu ufalme hauwezi ukauona rahisi. Ni kwa sababu ufalme lazima ulimie, lazima utoe jasho. Hata sisi tunafanya kazi, huwezi enda katika kwenye banki, uende kama Equity na ufanyi kazi, uende utoe mahali pale pesa haijawekwa pale, haujaweka pesa kwa account, uende utoe pesa withdraw, utashikwa mahali pale. Nasi kama sisi Wakristiano tukitafuta ufalme wa mbinguni lazima tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Na ile kazi Ya kutafuta ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana. 7 things, mambo saba ambaye tunatafuta ufalme wa mbinguni. Ya kwanza is prayer. Ya kwanza ni maombi. Ufalme wa Mungu wa mbinguni ndio uone, lazima uwe ni mtu wa kuomba. A prayerful man, a prayerful woman. Praise the name of the living God. Na tukisoma katika kitabu cha First Thessalonians chapter number 5, verse number 5 from verse number 17, Biblia inasema ya kwamba pray without ceasing. Bwana asifiwe sana. Pray without ceasing. Wakati ndio urimie ufalme wa mbinguni, unaurimia na maombi. Hiyo ndio jambo la kwanza, maombi. Na hii maombi, maandiko inasema ya kwamba tuombe bila kukoma. Kwa hivyo ni kumaanisha namna gani? Wakati unakosa kuomba, Bwana asifiwe. Ninataka wacha nitumie huu mfano wa the government ya Kenya, hawa ma KDF, Kenya Defense Service ndio. Bwana asifiwe sana. Akisimama mahali pale wanakabiliana na adui wake, akilala kidogo, adui anapata nafasi ya kumshambulia. Bwana asifiwe sana. Lakini akikaa macho, Bwana asifiwe sana, ataona adui akija. Nasi kwa sababu ndio to maintain the kingdom of God, we need to pray. Praise the name of the living God. Pray without ceasing. Tusikome, tusiwe watu wa kukoma, tusiwe watu wanasema ya kwamba si niliomba jana, hiyo ya jana itaniendesha wiki hii. No, unastahili unaomba wakati, kila wakati, kwa sababu the devil ako tayari, ako 24/7. Hakuna siku moja shetani ashailala, anakaanga macho akitafuta kitu ya kutafuna, akitafuta yule mtu ambaye atalala, akitafuta ile moyo ambaye haijajisikia. Kwa hivyo maombi ni kitu ya dhamana sana, na maombi ndio maintain the kingdom, you need to pray. He prayed with many people and in group, but he also spent time alone with God. Praise the name of the living God. Tunaweza tukaomba tukiwa watu kwenye vikundi. Unaweza ukaomba watu kadhaa, lakini Christ himself alikuwa na wanafunzi wake, walikuwa wanatembea, lakini kuna wakati inafika anatenga wakati wake na Mungu. Kuna wakati wetu tunastahili tutenge. Praise the name of the living God. Tutenge wakati wetu. Unaondoa watu wako, unaondoa mke wako, unaondoa watoto wako, unaenda unakuwa na ushirika pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakristiano, hiyo ni jambo la kwanza ambayo tunastahili tujue, unajitenga. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mkiwa katika kwenye vikundi hauwezi ukajibwaga, huwezi ukajitoa. Bwana asifiwe. Kwa maana tukiwa katika kwenye vikundi, hata tukisema ya kwamba wacheni tuombe, huwezi ukajitoa vizuri. Ni kwa sababu unaogopa dada yako ama ndugu yako kusikia yale ambaye unaomba, lakini unastahili ujitenge. Praise the name of the living God. Na that's why watu wa Mungu ninaomba ya kwamba ndio tu, yani to maintain the kingdom of God, unastahili unatafuta wakati wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kula. Haleluya. Kula ni vizuri sana, lakini unastahili unatafuta siku mbili ama tatu, unakuwa na uhusiano wako na Mungu. Bwana asifiwe. Niliuliza kijana mmoja akaniambia ya kwamba hawezi akafunga, hawezi akaomba, lakini siku moja alishikwa. Haleluya. Wakati aliwekwa pale ndani, alikaa siku mbili tatu pale ndani, hakula.
Bwana asifiwe. Hakuwa anakula kwa maana yule ambaye wakati alishikwa hakuna mtu alijua ya kwamba kuna mtu wetu yuko mahali pale. So chakula zikija mahali pale zinapeanwa. Kwa hivyo yeye anakaa mahali pale chini, anangojea chakula abishiwe hivi kufunguliwa ndio apewe chakula. Kumbe chakula imewekwa hapo, naye wale wengine wanachukua. Alikaa 3 days. So Mungu anaweza akakupeleka mahali ndio uwe na uhusiano wako na Mungu. Jona alipelekwa wakati alikataa kuenda Nineve. Maandiko inasema ya kwamba alienda akaingia katika kwenye mashua ilikuwa inaenda Tarshishi. Bwana asifiwe sana. Lakini kukawa na furugu. Kwa maana wakati Mungu anataka muongee na yeye, kuna kuanga na shida. Praise the name of the living God. Kuna kuanga na shida. Jona ndio akaenda kaleta, kukawa na bahari ikaleta shida. Ndio watu wakasema ya kwamba wacheni tumrushe. Akarushwa katika kwenye bahari. Naye Mungu alikuwa ameandaa. Haleluya. Alikuwa ameandaa samaki ambaye itameza Jona. Ndio akae siku 3 wawe na uhusiano na Mungu pale ndani. Praise the name of the living God. Wakati Mungu anataka kuongea na wewe, anaweza akatumia njia yoyote ili aongee na wewe. Bwana asifiwe sana. Ndipo unaweza ukaona watu wengine wameenda hospitali, anatibiwa, anaangaliwa ugonjwa unakosa, hata kukula hakuli. Lakini Mungu anataka wawe na uhusiano na yeye. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati atasimama na aanze kumuomba Mungu, unasikia huyo mtu hata hakuna dawa alipewa. Anachomoka hospitali na anaenda. Kwa sababu maombi, Mungu alikuwa anataka wawe na uhusiano na ushirika pamoja na yeye. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatenga, Yesu alikuwa anatenga wakati wa kukutana na Mungu. Kwa hiyo mchana alikuwa anaongea na watu, alikuwa anaenda na mitume, alikuwa anafanya miujiza, lakini usiku alikuwa anaenda mahali pale kukutana na Mungu. Kwa hivyo hata ukifanya kazi yako, tafuta wakati moja, tafuta masaa kadhaa kukutana na Mungu wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kampigia Bwana Yesu makofi mazuri. Matthew chapter number 26. Maandiko yanasema 26 from verse number 39. Maandiko yanasema ya kwamba and he went a little farther and fell on his face and prayed, saying, Oh my Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as thy will. Praise the name of the living God. And he cometh unto the disciple and findeth them asleep, and said unto Peter, What could you not watch me? What watch with me 1 hour? What watch and pray that you enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Praise the name of the living God. Hiyo ni Yesu anaongea haya mambo. Yesu anasema ya kwamba ni wakati, hii ni wakati ya kusulubishwa. Lakini maandiko inasema ya kwamba ilifika wakati akajitenga, akaenda kukutana na Mungu. Wakaongea pale na Mungu. Let me tell you, my brother and my sister, huwezi kuwa na wakati mwema na Mungu ukiwa pamoja na watu. Unastahili unajitenga, ndio unakaa kiti, unamwekea kiti pale, unamwambia kaa hapa tuzungumze. Bwana asifiwe. Kaa hapa tuzungumze. Ni kwa sababu ni rafiki yako. Christ is your friend. Christ is your father. So unakaa hapo chini, mnaongea na yeye, unamwambia ya kwamba hebu angalia, hebu tazama. Na ndipo Yesu akamwambia ya kwamba kama ni mapenzi yako niondolee hiki kikombe. Akiwa pale wamekutana na Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana unaweza ukaongea na Mungu ukiwa mahali pale umejitenga. Praise the name of the living God. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba akakuta Petero akamkuta akamwambia ya kwamba hamwezi mkakaa even 1 hour.
for watching. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukakaa lisali moja ukaombe ama ukawa macho. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu anajua ya kwamba andiko inasema ya kwamba ndio mwili, moyo inataka lakini mwili ni dhaifu. So the flesh, hii mwili inaweza ikafanya ukamuone Mungu, na hii mwili inaweza kupeleka jehanamu. This body. Kwa sababu moyo, maandiko inasema kwamba moyo inataka lakini mwili ni dhaifu. Mwili haina nguvu, mwili haina uwezo. Kwa hiyo mimi natamani kuomba lakini siwezi. Bwana asifiwe sana. Ukienda hapo chini inasema ya kwamba akawakuta mara ya pili, wakaambiwa ya kwamba hamwezi kuomba even a 1 hour. Akasema ya kwamba hata macho yao ilikuwa ni kama mzigo. Praise the name of the living God. Macho yao haiwezi ikafunguka. Kwa nini nasema namna hiyo? One day wakati shetani amekukalia ama roho ya shetani imekuja imekukalia, huwezi ukajaribu, huwezi ukaona. Unajaribu kufungua macho unashindwa. Ni kwa sababu there is a spirit imekukalia. So unasema ya kwamba wacha niombe, saa hii nitaomba hata kama ni saa 7 au saa 8 nitaomba. Lakini ukienda mahali kuomba, instead ya kuomba unalala zaidi ya vile ulikuwa umelala kwa kitanda. Ni kwa sababu there is a spirit. Na hii roho inajua ya kwamba huyu mtu akiomba watakuwa na uhusiano mwema na Mungu. Kwa hivyo inajaribu juu chini ya kwamba usipate nafasi mzuri. Na ndio nasema ya kwamba moyo unatamani lakini mwili ni dhaifu. Praise the name of the living God. We go number 2. Number 2 ni to read the Bible. Kusoma neno. Ndio maintain to seek the kingdom of God. Unastahili uwe mtu anasoma andiko. Kwa sababu hata shetani Kristo alimshinda ni kwa sababu ya andiko. Wewe Mkristiano saa hizi hata maandiko huwezi ukajua. Ninaweza nikakuambia kwamba simama uniambie scripture, huwezi ukaijua, ni kwa sababu hukupatangi nafasi ya kupata kusoma neno. Sisi ndio to maintain this kingdom of God, tunastahili tuwe ni watu tunasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kusoma neno la Mungu, uwe mtu ambaye ako na scripture. Praise the name of the living God. Ndio shetani akikuja, Bwana asifiwe. Ndio kama saa hii hii ugonjwa iko mahali hapa, unasimama unasema hata nikipita katikati ya mabonde, unasimama na hiyo andiko, na hiyo andiko shetani anasikia maandiko. Bwana asifiwe. Wakati wote unaomba Mwathani tuteithie, ĩtĩkĩra maũndũ, njĩkĩra maũndũ, fanyia hii, fanyie hii, fanyie hii, fanyie hii. Shetani husikia. Lakini ukiquote the word of God, that's why Jesus Christ alimshinda shetani na maandiko. Anamwambia kwamba jiangushe, jiangushe, utakuta malaika wamekuwekea mikono, hautagusa chini. Lakini anasema ya kwamba kumeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa. Kwa hivyo let us be tuwe watu tunasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. And number 3 is worship. Bwana asifiwe sana. Tuwe watu ambaye tunatoa ibada. Bwana asifiwe sana. Unatoa ibada ya kumsifu, unatoa ibada ya kumuinua, unatoa ibada ya kutoa shukurani. Worship God, worship Him. Praise the name of the living God. Be a worshiper. Bwana asifiwe. Hata ukiosha tu vyombo kule kwako, unamworship. Unajua you can worship God with the mouth, but your heart iko mbali. Bwana asifiwe sana. Moyo wako uko mbali.
Lakini Mungu anaangalia ule moyo ambao unamwabudu. The heart worship him. Praise the name of the living God. Let us to be a worshiper. Bwana asifiwe sana. And number 4, ndio to maintain the kingdom of God. Tunastahili tuwe watu wa repentance. Tuwe watu wa kutubu. Bwana asifiwe sana. Yes, we are holy. Sisi ni watakatifu kwa maana yule ambaye ako ndani yetu ni mtakatifu. Ni mtakatifu. Lakini tutakuwa watakatifu tukiwa tumerepent, tumetubu. Bwana asifiwe sana. Wiki hii ni mambo aina gani ambayo imekukumba? Ni maneno gani umetoa katika kinywa chako? Ni mawazo gani umewaza wiki hii? Bwana asifiwe sana. Na unakosa hata kupata nafasi ya kumwambia Bwana, I repent. Bwana asifiwe sana. Pengine moyo wako umebeba mama mkwe. Pengine moyo wako umebeba by your father in law or your mother in law. So ndani yako hakuna repentance. Kwa hiyo shetani anaangalia, anaona hapa hakuna, hana msamaha ndani yake. Unastahili tuwe ni watu tuko na msamaha ndani yetu. Praise the name of the living God. Hata ukikanyagwa mguu unamwambia thank you. Bwana asifiwe sana. Unamwambia Bwana nisamehe kwa yale ambayo nimetenda, yale ambayo sijatenda. Bwana asifiwe sana. Number 5, uwe mtu ambaye Bible verse memory. Bwana asifiwe sana. Hata ukitembea uko na memory. Mashirabagagarababoshi. Haleluya. Mimi hata mimi naachana gari kwa nyumba ndio nitembee mguu mpaka huko, ndio niwe nina meditate the word of God. Nikiwa nikitembea, I meditate the word of God. I preach nina in spirit. Unahubiri, unaitana altar call, unaombea watu wanapokea uponyaji ukiwa unatembea katika moyo wako. Praise the name of the living God. Hana alikuwa anaomba, lakini mume wake hakuwa anamuona akiomba. Alikuwa anaona tu midomo inaongea, lakini alikuwa anaomba in spirit. Praise the name of the living God. Tunastahili watu wa Mungu tuwe tuko na spirit, tunaomba Mungu na roho, tunakuwa na the Bible memory katika moyo wako. Praise the name of the living God. Unakuwa mtu equipped. Hallelujah. Hata mkikutana na mtu akiwa akwambia kwamba saa hii mimi nimeenda kuchukua kamba nijinyoe, utamwambia namna gani? Mwathani uigaine kuririkana. Hapo hakuna mahali Biblia imeambiwa tena Ngai kuririkana. Lakini unaweza kuwa na andiko. Praise the name of the living God. Umencourage this young man or this man or this woman. Bwana asifiwe sana. Akiwa na kamba. Haleluya. Akiwa na kamba ndio ajinyonge. Amen. Aachane na kamba. Aende aweke kamba chini, akamuinue Bwana. Nilimwambia siku ingine mahali hapa, kuna mada moja alikuwa na pesa sana. Na huyo mada akawa ndani yake hana furaha. La ikawadia siku moja kijana moja ambaye ni kijana wa bishop, kukawa kumenyesha zaidi, lakini huyu kijana akaambia baba yake, wacha tuende kanisani. Baba yake akamwambia, si unaona kuna mvua? Akamwambia hapana, wacha tuende kanisani. Lakini huyo baba akamwambia nenda. Lakini huyo kijana alitoka kwao nyumbani akiwa ananyeshewa, lakini akafika katika kwenye estate, akasimama mahali, akaona ukweli hii mvua imekuwa nyingi, wacha nibishe hii mlango nione kama nitapata mafua. Akabisha bisha mlango, akagonga gonga mlango, akaipiga mpaka akasema ya kwamba wacha niachane, kwa maana hawa watu hawafungi, hakuna mtu huku. Lakini wakati alichukua nyayo ya kwanza ya pili kutembea, akasikia kakijana kakasikia ndani yako, rudi.
Kakarudi kakagonga gonga ile mlango. Naye huyo mama alikuwa amechukua meza, amewekelea kiti juu ya meza, amekanyaga. Kwa hivyo wakati kijana alikuwa anagonga gonga, naye huyo mama anakalia, anakanyaga meza ndio aweke kamba. Ndio ule kijana akagonga gonga tena, akatoa ile kamba, akasema kwamba wacha niende nikaone ni nani huyu. Wakati alikuja akakuta na kijana kadogo, akamwambia mama, he, mama wewe ni mzuri sana na Bwana Yesu anakupenda na anakupenda zaidi ya vile wewe huwezi jitambua, huwezi jiamini. Yesu anakupenda zaidi. Kakijana kadogo kakamwambia Yesu anakupenda. Hata watu wakwambia namna gani, lakini naona kwamba Yesu anakupenda. Nipe mwavuli niende kanisani. Na ukuja siku moja kanisani. Kakijana kakapewa mwavuli kakaenda. Huyo mama wakati alisikia kwamba hakuwa na upendo, alikuwa na mali lakini hakuwa na upendo. Kwa hivyo kile alifanya, Mungu akatuma huyo kijana ndio amwambie kwamba kuko na upendo. Praise the name of the living God. Hata bwana yako akikuacha, akikukataa, ujue ya kwamba Yesu anakupenda zaidi. Hata mke wako akikukataa, ujue Yesu anakupenda zaidi. Haya, huyo mama akatoa kamba, akaenda, akachukua kamba akaitupa. The following Sunday akaenda kanisani, akakaa pale nyuma, kukawa kunaambiwa ya kwamba testimony. Nani ako na ushuhuda? Huyo mama akainuka akasema kwamba niko na ushuhuda. Akakuja hapa mbele. Akasema, Bishop, ile ushuhuda niko nayo. Ninataka, anatoa ushuhuda akiwa analia, akasema ya kwamba ninataka huyu kijana, aka ka kijana aka nakaona pale kakuja hapo. Kakakuja mahali pale. Naye kijana akasema, mama, umekuja leo church. Haki Yesu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuwa na the word. Hata ukiwa kiasi gani, hata ukiwa haujui masomo, lakini uko na neno, wewe ni mtu wa dhamana. Praise the name of the living God. Wewe ni mtu wa dhamana. Kwa maana hapa kijana kalijua ya kwamba alikuwa anafundishwa kwamba Jesus loves you. Yesu anakupenda. Kwa hiyo huyo mama akasema ya kwamba mimi singekuwa hai siku ya leo, lakini nashukuru Mungu kwa maana huyu kijana ndio alifanya nisijinyonge. Watu wakaangalia, wakasema huyu kijana huyu ndio amefanya mimi nisijinyonge. Kwa hivyo kile alifanya, aliniambia Yesu ananipenda. Naye wakati huo usiku Yesu akanikujia na ndoto, akaniambia ninakupenda mwanangu, usimame vizuri. Praise the name of the living God. Kwa hivyo niko siku ya leo ninatoa ushuhuda ni kwa sababu niliokolewa na huyu kijana. Ninataka nikwambie my brother and my sister, have a memory verse in your heart. Praise the name of the living God. And number six. Number six is praise. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kushukuru Mungu. Uwe mtu wa kumshukuru Bwana. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kumuinua Mwokozi. Katika Psalms 104. Psalms 100 from verse number 4 inasema namna gani? Psalms 100 from verse number 4 inasema ya kwamba enter into his gates with thanksgiving and into his court with praise. Be thankful unto him and bless his name. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ya sita ndio umaintain the kingdom of heaven, unastahili uwe mtu wa kumwabudu Bwana, wa kumsifu Bwana. Uingie ndani ya Bwana. Daudi anasema ya kwamba kuingia katika malango, praise the name of the living God, kuingia katika malango na sifa. Sifa, uwe unaingia katika mlango na sifa. Kwa nini nasema hivyo? Ukiwa uko na mambo ambayo yamekukumba, uwe mtu wa kumwabudu Bwana, kumsifu Bwana. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kumsifu Bwana. Ni kwa sababu wakati unamsifu Bwana, praise is a weapon. Bwana asifiwe sana. When you praise God, kuna Mashambulizi ambaye utashambulia shetani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati shetani amekuweka chini, nawe unainua unasema ya kwamba Yesu ni mweza, Yesu ni mweza, Yesu ni mweza yote. Praise the name of the living God. Shetani ameona ya kwamba umeenda chini, amekuangusha chini, lakini wewe unasimama unasema Yesu ni mweza, Yesu ni mweza yote. Praise the name of the living God, because praise is a weapon. Haleluya. Wacheni tuchukue silaha ya nyimbo, wacheni tuchukue silaha tukiwa na shukurani katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wengine wa mtu anaweza fikiria kwamba to give thanks to Jehovah God ni wakati unatoa sadaka ama unatoa fungu la kumi ama unatoa pesa katika kwenye project. Hiyo ni vizuri kutoa, lakini hiyo sio ile Mungu anataka. Anataka ukimsifu katika moyo wako. Hey, hallelujah. To worship in the truth and the spirit. Hallelujah. Umuombe, umwabudu, umsifu kwa moyo wako. Bwana asifiwe sana. And number 7 ya mwisho is thanksgiving. If you need to maintain the kingdom of God, uwe mtu wa kurudishia Mungu shukurani. Hallelujah. Kwa nini nasema hivi kurudishia Mungu shukurani? Ni kwa sababu Mungu anaweza akakubariki, lakini hujawahi pata nafasi ya kumwambia asante. Bwana asifiwe sana. Hata ukipatiwa 1000, hata mpatane na mtu akupatia 100, shilingi 100, hakuna wakati unamwambia Bwana ni asante. Wewe unaona ni kawaida. Unajua this generation ambayo tuko naye sasa hivi tunasema ya kwamba ni ndĩragwĩrĩire. Nimeangukia. By the way, hiyo mlango ilifunguliwa, nimeangukia. Haimaanishi mambo ya kuangukia. Maandiko inasema ya kwamba tuambie Bwana thanksgiving, kumpatia shukurani. Na tukisoma Psalms 23:22, ninamalizia sasa. Psalms 23 verse number 3. Na wewe uwe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Uketie juu ya sifa ya Israeli. Wakati unarudishia Mungu shukurani, unarudishia Mungu shukurani ni kwa sababu yeye ndiye mwenye sifa. Yeye ndiye amekalia kile kiti mahali pale juu mbinguni. Yeye ndiye hujua, yeye ndiye huelewa. Wakati unamwambia Bwana thank you, unampatia shukurani, yeye ndiye amekalia hiyo kiti. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati wowote unatoa shukurani mbele za Bwana, ujue ya kwamba umemuinua juu yule ambaye amekalia pale kiti cha enzi. Praise the name of the living God. Ningetaka zote tusimame na miguu yetu, ndio tumwambie Bwana siku hii ya leo, in the name of the Lord Jesus Christ, ya kwamba atusaidie kwenye haya mambo saba ambaye tumeyasoma siku ya leo. Ndio Mkristiano wote wakati wowote anatafuta ufalme wa mbinguni ndio aweze kumaintain. Praise the name of the living God. Uwe mtu ambaye ni mtu wa kuomba. Bwana asifiwe sana. Uwe mtu wa kuomba, uwe mtu ambaye ni wa kusoma neno la Mungu, na uwe mtu wa kutoa, kuwa mtu wa worship. And number 4, repentance. And number 5, to have a Bible verse memory. Bwana asifiwe sana. And number 6, tuwe mtu wa praise. And number 7, thanksgiving. Praise the name of the living God. Inua mikono yako mbele za Bwana, ukamwambia Bwana, siku ya leo ukanisaidie mahali hii mambo saba nimekuwa sijatimiza, Bwana unisaidie. Umwambie Bwana nisaidie.